Of course ni mzima. Ni headline za Kajala Masanja. Ameonyeshwa kuumizwa sana na watu ambao wamekuwa wakimsema katika mtandao ya kijamii, hususan mwanawe, wakimsema kuhusiana na mtoto wake na wakimsema kuhusiana na mahusiano yake. Hivi karibuni ni headline sana za mtoto wake wa Kajala ambaye ni Paula. Paula ameonekana sana katika mitandao ya kijamii akiwa na picha tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, akiwa na mavazi ambayo yamekuwa yakiwatatanisha sana watu katika mitandao ya kijamii. Na maneno mengine yalikuja kwa upande wa mama yake na kusema kwa Kajala sasa hivi anatoka kimapenzi na msanii wa Bongo Flava Harmonize. Lakini Kajala pamoja na hayo yote aliamua kukaa kimya. Sasa hivi ameamua kufunguka baada ya kuona mambo hayo yanazidi na kuonekana kuumizwa sana na hayo mambo, ameamua kufunguka mwenyewe na kusema hivi: kuna muda maishani, kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe au mtu wako wa karibu, vinakwaza, vinaumiza, unakuwa unajihisi unabaki unakuwa unajihisi unabaki unaangalia tu. Ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu tu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya. Kama ndiyo nawapa raha, basi Mungu awasimamie kwa kweli. Amemalizia na emoji vya kuonyesha huzuni hivi. Hapa moja kwa moja inaonyesha kuwa Kajala ameumizwa sana na mambo hayo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii mpaka imefikia stage kuandika maneno kama haya, maana amekuwa akisemwa mwanae, akisemwa yeye, bila shaka imemuumiza sana. Pamoja na kuandika komenti hiyo, watu wamekuja kumpa pole, akiwamo Aunty Ezekiel ameandika, baby, hao ndio binadamu, huna haja ya kuelezea, achana nao my love, as long ushawajua kaa nao mbali tu, pole sana my love. Akamalizia na emoji cha kopa. Na Dora naye akampa pole akamwambia, no mind them sisi, najua huko kama wanavyokudhania kupitia mitandao. Akamalizia kwa kusema kukaa kimya ni jibu la mjinga. Hayo ameyamaliza Dola kwa kumpa pole bibie Kajala. Nisha Baby naye akamwandikia pole sana love. Wengine nao wakampa pole sana kutokana na hilo lililompata Kajala. Hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake hasimangwe kwa njia yoyote ile, iwe amekosea ama hajakosea, lazima mzazi huumie, hususani mama, kwa sababu wewe ndio unajua uchungu. Kwa hiyo moja kwa moja lazima utaumizwa na watu watachokisema kuhusu mtoto wako. Pamoja na kusema kuhusu mtoto wake ambaye ni Paula. Paula pia tunafahamu baada ya kusemwa hivyo, baba yake ambaye ni P Funk Majani naye aliulizwa na kudai kuwa yeye sasa hivi hahusiki chochote kwa mtoto wake ambaye ni Paula, wamuulize mama yake, kwa yeye amemshindwa, hawezi kuongelea hilo tena, kwamba Paula amejaribu kumkanya, hakumsikiza baba yake, kwa hiyo amemwacha tu afanye apendacho pamoja na mama yake mzazi. Yeye hahusiki tena katika hilo wala wasimuulize chochote, bali yote atakayomkuta Paula wamuulize mama yake ambaye ni Kajala. Kajala hakujibu chochote wakati huo, na mambo mengine tena yakaendelea kuwa yeye anatoka kimapenzi na Harmonize. Harmonize hajaongelea hilo lakini Harmonize alikanusha tu kwa hapana. Sasa sijui kama ni kweli au anaficha. Kajala hakuzungumza kabisa, bora hata Harmonize alisema tu hapana, na alisema hataki kulizungumzia hilo, lakini Kajala yeye hakuongea chochote. Leo hii ameonyesha sasa mambo yamezidi, yanazidi kumkera, akaona bora aandike maneno haya, ambapo maneno haya inaonyesha ameandika kwa uchungu mkubwa sana. Wanaojua kusemwa vibaya na watu wakisoma haya maneno watajua Kajala sasa hivi anapitia katika wakati gani. Wewe maoni yako ni yapi kwamba Kajala akae kimya au watu unawaambia nini wanaoendelea kumsema vibaya Kajala na kumsema vibaya mtoto wake? Lakini kama Kajala yuko na mahusiano na Harmonize, si maisha yake, wamuache.
Lakini ukishakuwa star ndo hivyo, kusemwa ni kawaida. Hivyo Kajala hakubaliane na kila hali ambayo inampata. Na hivi karibuni Kajala ameonekana kukata tamaa kupata mtoto mwingine kabisa. Kwa hiyo anategemea mtoto wake huyo huyo ambaye ni Paula, watu wanayemsema sana. Sasa hii lazima imuumize kwa namna moja ama namna nyingine. Utaniachia ujumbe wako mfupi wa maneno nami nitapita nao. Ujumbe huu utautuma katika akaunti yangu ya Instagram kwa kuniandikia nini maoni yako, unachoona wewe nini. Toa ushauri, toa maoni, chochote utakachoandika mimi nitakisoma. Katika Instagram napatikana kama Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, utakuwa umetisha. Pia utatuma ujumbe wako, ukinifollow katika akaunti hiyo utatuma ujumbe wako hapo nami nitausoma bila shida yeyote. Kumbuka tu hii ni Rao Media, sina la ziada, kwa heri.